Well, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa chaneli hii na pia huwa unafuatilia vizuri na kwa undani zaidi habari ambazo huwa nakusogezea mara kwa mara, basi utapata kugundua kuna siku nilizungumzia kuhusiana na swala la akaunti ya Princess Tiffah Latifa, mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, mtoto wao wa kike wa pekee kabisa, kwa akaunti yake kutoweka ghafla. Na ni kweli ilikuwa ghafla kwa sababu bibi yake ndo alimposti, bibi yake aliposti video ikionyesha huyu Tiffah amevaa wigi sijui nini, alafu akaandika maneno yake ya utani akamtagi pale Princess Tiffah. Sasa vile mtu unaibofya ile ili kuendea moja kwa moja kwenye akaunti yake ya Tiffah uendelee kumuona Tiffah vizuri na kwa ubora zaidi, unaenda pale unakuta user not found. Sasa unajiuliza, je, nimeblokiwa mimi au akaunti yake ndo imekuwa wameihide au wameifanya nini? Unaona, watu wakawa wanajiuliza akaunti ya mtoto wetu imefanywa nini? Kwa sababu Tiffah of course ni mtoto ambaye ni miongoni mwa watoto wa mastaa ambao wanafuatiliwa zaidi na ndio kitu ambacho kimempa hata na yeye ustar. Of course account yake sasa hivi ina followers milioni 2.5. Milioni 2.5. Sasa wewe mwenyewe unaweza kujiuliza mtoto mdogo kama huyo wa miaka 5 ana followers zaidi hao kuliko watoto wengine wa mastaa, ni kitu gani hasa ambacho huwa anakifanya? Lakini lifestyle yake na mambo ambayo anayafanya ndio vitu ambavyo watu wengi sana wanapenda kumfuatilia, kwa sababu unaweza ukaona kwamba sioni chochote anachokifanya Tiffah, lakini wapo ambao wana gain kwa kumwangalia Tiffah mara kwa mara, na ndio maana kuna wengi sana ambao waliumia baada ya kuona pale Tiffah akaunti yake haipo. Ina maana ukiingia pale hauoni chochote, yani bora hata ingekuwa basi unaona alafu kucomment huwezi kucomment, lakini ile ni hauoni chochote, hauoni profile yake, hauoni picha zake, unaona tu pale user not found. Kwa hiyo ni jambo ambalo kusema kweli liliumiza mashabiki wengi sana wa Tiffah, na kila mmoja akawa anamuuliza mwenzake mbona, mbona, hata majibu tumekosa. Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia hatuna majibu, ila yani hatuna majibu ya kwamba ni kwa nini akaunti ya Tiffah ilikuwa haipo. Lakini jambo jema ni kwamba ambalo nimekusogezea right now ni kwamba akaunti ya Tiffah imerudi tena tena kwa kasi ya ajabu, ikiwa vile vile hakijapungua kitu. Tunafahamu kwamba kuna akaunti nyingine zikihakiwa basi zitakuwa zimeshaenda moja kwa moja, ina maana mtu uanze maisha mapya ya kutafuta tena followers, ya kwanza tena kujipromote huko, jamani nimerudi tena natumia jina hili na mambo mengine kama unakuwa unaanza maisha mapya. Lakini yeye Tiffah amerudi kwa nguvu kubwa zaidi, na kuna jambo special kabisa amerudi nalo kupitia akaunti yake. Sasa ukitaka kujua ni kitu gani iko ambacho kimerudi na kuonekana tofauti katika akaunti ya Tiffah, ama ni jambo gani hilo kubwa ambalo lilikuwa halionekani ila sasa hivi limeonekana baada ya Tiffah kurudi kwa kasi hiyo kubwa kwenye akaunti yake tena, na tunaenda kufurahiwa zaidi na watu kuendelea kumuona zaidi. Basi kana mimi ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza right now, nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana alama ya kengele, pia utaibofya. Of course jambo hili kusema kweli lilikera watu wengi sana, hasa wale ambao walikuwa wanapenda kutembelea page ya Tiffah mara kwa mara. Unajua kuna wengine hawawezi kulala bila kuingia kwenye account ya mapeji ya Tiffah, kwanza kumwangalia kwanza yule mtoto, kuangalia kwenye Insta live yake ameposti kitu gani, kuangalia posti yake ya mwisho, kupitia zile posti nyingine, basi hapo usingizi ndio unananilia unakuja yani. Na kuna wengine walikuwa hawawezi hata wakiamka kuendelea na shughuli zao, pale pale kitandani wanakiingia tu Instagram, wa kwanza kumbofya pale ama wa kwanza kumsearch pale ni Princess Tiffah. Kwa hiyo kitendo hiko kusema kweli kilifanya watu wengi sana kuishiwa na pozi na kujiuliza maswali mengi. Wengine wakaanza kusema kwamba ina maana Zari ametublock sisi ama imekuwaje? Wengine wakaanza kusema ina maana Tiffah account yake imefanywa kama ilivyofanywa ile ya Dylan, kwa sababu unafahamu kwamba hata mtoto wa Hamisa account yake ilifanywa hivyo hivyo. Na mpaka sasa hivi account nanilia Dylan ana account mpya ambayo mamake anajitahidi kweli kuipromote ili izidi tena ama ipate followers wengi kama ilivyokuwa ile ya awali. Lakini kwa Tiffah yeye imekuwa ni tofauti, amerudi lakini imerudi kuwa vile vile na zaidi imeongezeka pale juu kitiki cha blue ama blue tick. Na kama unavyofahamu kwamba kuna peji chache sana za mastaa huko Instagram zina hiyo blue tick, na ukiwekewa blue tick kwenye page yako ya Instagram, basi jua wewe ni mtu ambaye una impact kubwa sana katika, yaani hao watu au wa Instagram wamekuona wewe, au wanao manage hiyo Instagram wamekuona wewe ni bonge moja la keki, na ndio maana inaonyesha ishara ya kuwa mtu yani ya kuwa star, lakini pia na ni maarufu au public figure. Japo kuna mastaa wengi sana na kuna ma public figure wengi sana kwenye Instagram na hawana hiyo blue tick. Yani wapo wengi sana ukifuatilia peji zao hazina blue tick. Lakini huyu mtoto ambaye ni Tiffah, akaunti yake ilipotea baada ya, kwa sababu nakumbuka Septemba 10 ndio Mama Dangote aliposti ile video ya Tiffah. Na baada ya watu ndo pale ndo watu wengi wakagundua kwamba kweli akaunti ya Tiffah haipo. Sasa sielewi kama ilitoweka siku ile la Septemba 10 ama Septemba 9 ama 8, mimi sielewi. Lakini kwa kuwa watu wanamfuatilia mara kwa mara na wanamuona, inaelekea ni hiyo hiyo Septemba 10 ndo Tiffah alitoweka ghafla kwenye Instagram, na ile page yake ya Instagram ilitoweka ghafla. Kwa hiyo kipindi hiko ina maana amekaa bila account, sasa hivi imerudi, ndo tunaona haya mambo ya kuwa na kile kitiki, yani ile blue tick inaonekana pale juu. Kwenye ukiingia tu kwenye page yake pale unaona Princess Tiffah sijui nini na ile bio yake, lakini kwa juu pale unakikuta ile blue tick. Na blue tick ni ishara ya kuwa ni huyu mtoto ni star, ni maarufu, public figure, yani ni ana uspecial fulani vya amazing. Japo kama nilivyosema awali kwamba kuna wengi ambao ni ma public figure na ni maarufu lakini hawana iko kitiki. Kwa hiyo mpaka uwekewe kitiki jua kwamba una uspecial fulani, yani una upekee fulani, ndio maana ukafikia hatua hiyo ya kuwekewa blue tick. Kwa hiyo huyu mtoto bana anastahili pongezi zake of course, na ana kila sababu ya kupendwa. Sasa picha yake ya kwanza kabisa aliyoiposti alivyorudi ilikuwa ni juzi usiku, nakumbuka ni siku 3 zimeshapita, ilikuwa ni siku za hivi karibuni usiku. Aliposti picha kama inavyoonekana hapo akiwa na kigauni chake cheupe, akaandika back like I never left, glory to God, cheers, then akamtagi pale huyo mtu yani ni kwamba amerudi kama hakuondoka, yani ni kwamba kwa sababu amerudi na furaha na manjonjo kama hayo, unaona. Lakini sasa kuna comment nyingi sana ambao watu walikuwa wanatamani hata Tiffah, yani walikuwa wanakosa usingizi kwa sababu walikuwa hawamuoni tena Tiffah kwenye page yake ama kwenye account yake. Kuna huyu anasema da, wameumbuka mchana kweupe. Kuna huyu mwingine akaandika wow, my baby is back, God is good. Oh. Mwingine akasema deep down I knew that you will be back, sweet angel. Mwingine akasema Tiffah amenyota, sekunde tu umeposti ushapata like nyingi kiasi hiki. Mwingine akasema I'm crying for happiness, I was so hurt but I'm now happy. Welcome back baby girl, we missed you. Mwingine akasema wow, welcome back our one and only princess. Haters, didn't I tell you that you are just fighting all wrong battle? Here she's here. Her grace in her life is insufficient. I love you even more, my little angel. Huyu mwingine akamwambia welcome back T. Huyu mwingine akasema my sweet angel. Kwa naona comment nyingi sana zipo, watu wamekuwa so excited, yani wamekuwa ni na ile furaha kubwa baada ya kumuona I mean huyu mtoto amerudi tena katika ubora wake zaidi. Tena sio kwa vile ambavyo watu walikuwa wanahisi kwamba da, ina maana Tiffah akirudi tena ina maana tutaanza tena kuambiwa kwamba Tiffah anatumia jina hili tuanze kumfollow tena, ataanza tena kuposti picha upya, unaona. Huyu mwingine akasema tulikumithi baby love. Huyu mwingine akamwambia my toto. Huyu akacomment akasema mimi nilidhani umenipa block, nikasema si sawa japo sijawahi kukukosea. Mwingine akasema to God be the glory, no weapon formed against Tiffah shall prosper. Yani ni kwamba yes, utukufu ni kwa Mungu, hakuna silaha yoyote itakayosimama kwa Tiffah itakayofaulu. Mwingine akasema God is good all the time. Mwingine akasema God is good. The witches are fighting 5 years old. Shame on them, may God protect you. Yani ni kwamba naye pia namshukuru Mungu akaunti ya Tiffah vile vile kurudi. Say comment nyingi sana lakini watu huyu anasema I'm in tears, there is a boss. It was worth the sleepless night of course. Na hata yeye pia anasema hivi kwamba yani alikuwa na machozi baada ya kuona kwamba hii akaunti haikuwapo, yani hata usingizi wake ulikuwa hauji vizuri. Kwa hiyo ndo hivyo, akaunti ya Tiffah imerudi vile vile ilivyokuwa, ila kilichoongezeka ni ile blue tick ambayo tulikuwa hatuioni mwanzoni. Kwa hiki ni kiashiria kwamba Princess Tiffah ana umuhimu na ana upekee sana kwenye Instagram kuliko vile ambavyo tunamuona. Well, 5 years old influencer, akaunti yake inaendelea kumenejiwa na mama yake, lakini ndo hivyo bana, Tiffah amerudi kwa nguvu hiyo hapo ya 5G ama kwa kasi ya 5G ama 4G. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Je, na wewe umefurahishwa na kitendo cha Huyu mtoto kurudi tena kwenye maisha yake ya Instagram, watu waendelee kufurahi, ama na wewe nawe ni miongoni mwa wale ambao wanasema da, afadhali alivyoondoka au afadhali akaunti yake ilivyotoweka. Sijui kwako mtazamo wako ni upi? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia. Nikutakia wakati mwema.